Kwa hiyo ilikuwa hiyo si muhimu mpaka kuna mambo mengi mtume kayafanya, ilikuwa si muhimu yaandikwe. Mengi tu mambo ya miujiza mikubwa mikubwa mtume kafanya. Wacha miujiza ambayo imetajwa kwenye Qur'ani michache, lakini kuna miujiza mingi. Wacha huyo kipofu kumjia, akawa mtume anapupa na wale mabosi wale matajiri alikuwa anawalingania, alipata nafasi chance. Unajua ukipata chance kuongea na Uhuru Kenyatta alafu aje mtu atafashi tafashi kidogo, utaona huyu katokea wapi? Lakini ulikuwa hujui kama kipofu. Ama kwa mfano hapa aje kipofu sahihi, aje bila ile heshima na ni kipofu, hutamkemea, lakini kidogo uso wako kidogo utabadilika. Akija kwa heshima kidogo utajua huyu mtu kaja na heshima. Lakini maelezo sema alikuja akapiga kelele, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakati anaongea na mabosi. Sasa mtume hakumsemesha, akakunja tu paji lake la uso. Lakini ilikuwa nini? Baadaye akamfuata, akamlingania yule kipofu, akawa wa kwanza kusilimu badala ya wale mabosi alikuwa akiwalingania. Yule kipofu akawa ndio mwanafunzi wake wa kwanza kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani hakuna aya inayosema Muhammad kafunga, ila Mtume Muhammad katufundisha nini? Msomaji, chukua hiyo Qur'ani sura ya pili 183.
Asikie tu
Sio yeye anatuambia alafu yeye hakufanya, alifanya mpaka wake zake walikuwa wanasema huyu mtume katika kufunga kwake hafungui tena.
au ataumia tu, lakini ndio kweli. Lazima asomewe Qur'ani na ndio aelewe.
Alafu pili, sisi si kwamba tunatumia Biblia kwamba ndio tunaitegemea. Hata leo tukiiacha Biblia haitatusaidia chochote. Tunaweza tukahubiri Qur'ani na Biblia tukaacha, wala haitatusaidia.
Tena mwalimu, tunatumia Biblia kwa sababu ndio nyinyi mtusikie
Tusikie, kwa sababu samaki kikosa mafuta ukaangwa na mafuta yake. Kwa sababu hao wakiwasomea Qur'ani wanakuwa, mimi siamini hiyo Qur'ani, kitabu cha majini. Kwa hiyo tunamkaanga na mafuta yake.
kabisa.
Hiyo ya Biblia yake tunamkaanga nayo. Biblia imesema kufunga saumu, wewe unafunga saumu?
Tena si Biblia yao hiyo, alete mada. Enyi mlioamini, mmelazimishiwa kufunga saumu kama alivyolazimishiwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Basi huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa na Mungu na yeye akatuambia sisi.
Sallallahu.
Kwa hiyo hawezi akatuambia sisi alafu yeye asifunge. Unaona kazi? Kuna mambo mengi, hata hii kuswali kwenye Qur'ani haikuandikwa, lakini tunaswali kwa asubuhi rakaa 2, dhuhuri rakaa 4, alasiri 4, magharibi 3, isha 4. Kwenye Qur'ani haikuandikwa, hakuna hiyo aya, lakini Mtume kaja akatufundisha. Sasa katika mafundisho ya Mtume Muhammad alifunga, lakini kwenye Qur'ani hiyo aya haijaandikwa, lakini katika mafundisho na hadithi za Mtume, Mtume kafunga.
Tena alifunga kwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja una siku 30.
Unaona bwana?
Mwezi
Si mpaka iandikwe kwenye Qur'ani imesema hakuna.
katika 185 hapo inasema mwezi huo mliambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Amaliza hiyo sasa. Ndio tuko mwezi wa Ramadhani na ndio katika Qur'ani.
Ni siku 30. Sasa tuziongeze 40.
Kwa hiyo haiwezekani mwalimu awaambie wanafunzi wafanye na wakati yeye mwenyewe hajafanya. Lazima amepitia huko. Ananiangalia. Alafu alikuwa rasa amenyolewa rasa.
Yaani unanichekesha maana unajaribu kutetea kisichoweza kutetewa.
Gani sasa?
Biblia inasema wazi, ukimuuliza mtu yoyote hata kipofu ama kiziwi atakwambia Yesu kafunga siku 40.
Na sisi tunakubali, hatukatai.
Musa kafunga siku 40. Mtume Muhammad, maana unajua kweli hakufunga, na ndio unaona Qur'ani hakuna kidogo.
Haya, ni hivi, asubiri kidogo. Ngoja kwanza.
Ndio na
Nishakujibu kwamba mtume katika Qur'ani hakuna aya kwamba anafunga. Sawa eh?
maneno yako unatoa wapi?
Lakini Musa alifunga, Yesu alifunga, sawa eh? Aya, nipe andiko Ibrahimu alifunga kwenye Biblia.
Biblia haija
Nipe andiko Ibrahimu kafunga.
umeuliza swali na mimi nikakujibu. Ndani ya Biblia hatujaelezewa Ibrahim kafunga. Wewe ndio umetoa mfano wa Yesu, ukatoa mfano wa Musa, na mimi nikarudi. Ikiwa unatoa mfano wa Musa na Yesu, tuoneshe mfano kwa kidume wenu Muhammad. Wapi Muhammad kafunga? Hii yenu ni dhana na hadithi.
Aya.
Muhammad hakufunga.
Wewe ndio wasema sasa, hakufunga. Wewe ndio wasema.
Lakini Mungu ajua na Waislamu wanajua. Wewe ndio wasema, wewe na kanisa lako ndio muamini Muhammad hakufunga.
Mimi na kanisa, maana wao unachukua mfano wa Biblia, mimi sipingi.
Sawa, haya, hakufunga, shida yako nini?
Shida yangu usifananishe Muhammad na wale waliofunga.
Kwa nini?
Sawa, maana yeye hakufunga kama wale.
Haya, sawa. Na Ibrahimu?
Sawa ndugu yangu. Ibrahimu, hakuna Mkristo atakwambia Ibrahimu alifunga, maana sisi hatujifananishe na Ibrahimu.
Kwa hiyo kama ikuandikwa Ibrahimu hakufunga, sisi sawa sawa na Yesu. Mpe maiki huyu ashike.
Haya.
Nitasoma 28:16, 19. Kwa mujibu aya aliyotoa, tunaambiwa ni ahadi ya nani?
Ya Bwana
Ahadi ya Mungu inavunjika?
wala haitavunjika.
Haivunjiki milele. Haya, wewe ivunje sasa. Haya, vunje. Mpe avunje.
Haya, anafanya kazi ya kuvunja.
Anavunja sasa.
Wewe utavunja tu.
Avunje.
Inasema na wale wanafunzi 11.
Hebu subiri kidogo.
Naam.
Kama havunji, ina maana atakuwa hajaielewa ile andiko aliyotoa.
Hapa.
Tumfahamishe.
Wacha tutajua. Tunajua kama anavunja. Inasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Ehe. Ndio.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Ehe. Endelea.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? Maliza andiko.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba Pudu na Mwana Pudu na Roho Mtakatifu Pudu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru.
Ndio. Moja na Mwana mbili na Roho tatu. Ehe. Maliza. Pe maiki. Ndio hiyo.
Tena ndio hiyo sana. Kuna makosa?
Kwa hiyo inasema, mimi nimeielewa.
Umeielewa? Umeelewa vipi?
Nimeelewa Yesu anawaambia waende katika mataifa wakawafanye kuwa wanafunzi wakiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kweli
Mataifa ni wale makabila 12 ya wana wa Israeli.
ni kukosa elimu yako ndio unaongea kidogo.
Mpe maiki ni kuonyeshe.
Kabla sijampa mic.
Mpe nathibitisha.
Nampa, sina shida. Kidogo. Na kidogo.
Si mimi nimepinga, wacha nithibitishe.
Kidogo. Kabla nampa, siwezi zuia mic ni yake. Naomba hivi, mimi leo niko tayari kukuelimisha. Mpe aya yoyote ile utatoa, na mwisho mimi nakufundisha ili Waislamu mpate mwangaza wa Yesu, mtoke katika Uislamu
Aha, asante sana. Na unakuwa kama mshumaa hapo sasa, mpe huyo.
100 kwa 100.
Unakuwa kama mshumaa. Yesu, subiri.
Je,
Yesu aliposema enendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hakumaanisha mataifa ya ulimwengu. Kwa nini? Kwanza 15 Mathayo, haraka haraka.
15 Mathayo inasema, 15 Mathayo inasema hivi, hao thenashara
15 Mathayo. Ndio. Hao tenashara ni 12.
Yesu aliwatuma
Akawatuma akiwaagiza nini?
akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ndio. Katika njia ya mataifa msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Sasa katika Biblia ya Kizungu hapo mataifa yanayokusudiwa hapo ni nation ya ulimwengu mzima, wasiende. Katika ile waletoa yeye 28:18 ni Gentiles. Gentiles maana yake ni wale makabila 12. Kula elewi. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo. Kuna mataifa ya ulimwengu mzima na mataifa ya makabila 12 kibibilia. Hapo Yesu anawakataza wasiende katika mataifa ya ulimwengu mzima, bali wawaendee kina nani?
Inasema afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Maliza. Ndio. Ndio. Israeli. Subiri kwanza nifafanue andiko alilotoa yeye alipotaja mataifa. Kwa mujibu wa aya, ahadi ya Mungu haivunjiki na yeye amekubali. Vipi tena anavunja ahadi ya Mungu huyu? Ina maana hajaelewa lile andiko lake. Andiko la Mathayo liposema mataifa yote mkawabatize, Yesu hakumaanisha makabila ya nchi nzima ama dunia nzima, ni wale wale makabila 12. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walipatikana kwa Yakobo. Yakobo ndio aliitwa Israeli baada ya kupigana na Mungu akamshinda Mungu, akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Yakobo alikuwa na wake wanne, Suna, Leana, wakaenda wakaonywa. Matendo ya Mitume 6:41 kama sijakosea,
6:41
6:41 ama 6,
inasemaje mwalimu? Wewe tulia bwana, wacha tufunze.
hebu angalia hiyo hiyo 6:41 Matendo ya Mitume.
Anasema si waoga.
Akawatokea wakaonywa wasiende, walikuwa wanaenda kule Frigia, wakienda kule Antiokia.
Walihubiri lile neno kwa mataifa mengine, wale ambao hawako tohara.
Sio hiyo
Angalia 4 10 14:6, hebu angalia Matendo, tuko kwenye Matendo hapa, ndio andiko muhimu sana.
14:6.
Nataka nivunje kabisa hapa, alafu akiingia kwenye matope matope yake hayo atakayopachika watu watamuelewa, hajaelewa.
Umesema kwa 14 ngapi mwalimu?
14:6 Matendo.
Kurekodi. Oh, muda umeisha. Unaona una waadhiri leo kama
Inasema wao wakapata habari wakakimbilia Misri.